J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Heshima yako mzee wangu.
Ndio bwana za kutwa.
Safi, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Siku za nyuma japokuwa kuongea na mimi, huu mchezo kama uliuona hivi, Dar es Salaam Young Africans anaenda kupata ushindi tu mzuri. Umejisikiaje baada ya timu kupata ushindi mnono dhidi ya mtani wako mwekundu wa Msimbazi?
Kwanza nimejisikia furaha kubwa. Na kwa binadamu yote kujua furaha hainunuliwi. Huwa inapatikana kwa mipango na mpangilio. Lakini kabla yote hatujaenda mbele, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu waliotuwezesha mpaka kufika siku ya jana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuyapongeza makampuni mwenza ambayo yanofanya Yanga isimame kwa miguu yake. GSM, SportPesa, Azam, yale makampuni yote ambayo Yanga wana mkataba nao ni moja ya chachu ya mafanikio ya klabu yetu. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru na kumpongeza huyu bwana mdogo Engineer Hersi. Mdogo kwa umri lakini mkubwa kwa ufahamu na uelewa. Ameweza kukizi kile wana Yanga wanataka nini. Wana Yanga wanataka furaha moja, lakini pili wana Yanga wanataka maendeleo. Na kwenye maendeleo ndio wanakuja. Jengo na linakarabatiwa. Hivi ni vitu ambavyo muhimu kwa mpenda michezo yote. Lakini kikubwa twende katika kauli ulioniuliza mwanzo. Kauli ulioniuliza mwanzo. Niliwaambia wenzio watangulia kwamba sisi hatuna dabi na Simba. Huwezi mwanao kawa na dabi nayo. Sababu yaliyoweka Simba Sports Club hata lile jina limetolewa na Yanga Africa. Wale ni wanetu. Lakini watoto kuwa wane kiburi. Hapa tuna dabi ya Yanga na Azam. Anakwenda kuangalia mechi ya Azam, sasa anakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Pan Africa. Mpaka dakika 90 iliyoshinda, je, nimeshinda lakini jasho limenitoka. Sio hawa. Kimetokea kikombe cha watoto wenzao wao hiki cha kuteuana. Waliofungua mashindano wote wamekufa. Si Simba sio ile. Imekuja katika hii. Hivi mtu mwana ufahamu wako siku zote kama ukoo mpo. Inafikia unasema leo nimeunda kamati ya watu 22, 23. Unamdanganya nani? Sasa katika wale wasiofahamu Yanga nani? Wote tunawafahamu. Wengine mpaka jela washakwenda katika soka hilo hilo. Kwa hiyo wale walikuwa wanajidanganya wao wenyewe tu. Sasa wewe unajitekeja mwenyewe, unacheka mwenyewe, na sio taratibu. Hata utaratibu wa kulala lazima ukae kitako kitandani ndio ulale. Huwezi kutoka huko wewe ukapanda juu ya kitanda, utashikasha tu. Lakini kubwa niseme kitu kimoja. Mafanikio yote yanakuja mahali penye ushirikiano. Ushirikiano wetu wa klabu ya Yanga ndio utakayofanya Yanga ipige hatua. Kwa sababu viongozi wanatimiza wajibu wao. Ukisema rais na kamati yake ya utendaji. Unakuja wakurugenzi wa idara tofauti tofauti ambao wapo kwa matakwa ya katibu wanatimiza wajibu wao. Wanachama wa Yanga wanatimiza wajibu wao na mashabiki wanatimiza wajibu wao. Na maana popote unapokwenda Yanga, mashabiki wa Yanga wapo. Iwe mvua iwe jua. Kwa hiyo na benchi la ufundi linatimiza majukumu yake na wachezaji wa Yanga wanatimiza majukumu yao. Kwa maana ushirikiano ndio silaha pekee itakayofanya klabu hii izidi kusonga mbele.
Sawa sawa. Jana unapata goli 5 dhidi ya Simba Sports Club. Nakumbuka rekodi zinasema 1968 ulipata ushindi kama huu. Labda unaweza kutuambia kidogo, wengi sisi vijana kipindi hiko hatukuwepo. Hii ilikuwaje?
Ehe, hiyo jibu kwa sahihi. Tena kwa wewe utawasaidia na wengine. Kwa sababu niwasikia siku moja waandishi wa Azam TV wanasema kwamba rekodi ya Kibadeni haijavunjwa. Kwa sababu Kibadeni ilifunga baada ya Simba na Yanga goli 3. Kitu sio kweli. 1968 uwanja ule pale Ilala Stadium ambapo unasomeka kumbukumbu ya Karume. Sunderland alikufa bao 5, goli 3 kafunga Saleh Zimbwe. 3 kapiga Saleh Zimbwe. Kwa hiyo yanayofanyika ni mapitio tu. Sunderland ushawahi kupigwa 9, washapigwa 6-4. Ukija kwenye Simba Sports Club tushawapiga wale mpaka mpira wakaweka kwa pani. Dakika 45 tu wakakimbia wale. Timu ikaondoka, Twaha Hamidu akarudi uwanjani kumfuata rafiki yake. Si mwingine Ushua Boy. Abubakar Salum, sio Salum Abubakari.
Yaani babake Salma mwenye jina Ashua Boy. Kwa hiyo bwana game hapa hamna. Wenzangu wote washaondoka. Lakini kuto kuuliza waliotangulia, mshake mtu anafikia analopoka tu. Kwa hiyo wale sisi ni wanetu, hatuna dabi nao, ila jeuri inawasumbua. Alafu ujinga wa kufikiri ndio chanzo cha umaskini wao. Isifikie mahali mtu mmoja anawatawala mawazo. Mo hana jipya, anawadanganya watu wa Simba. Anawadanganya watu wa Simba. Leo klabu ya Simba imekuwa kama vile watumwa. Hata mvua kama hii hawana hata sehemu ya kujihifadhi. Maduka mpaka chooni. Maana klabu nini? Maana kujenga familia iwe inakutana. Ndio tatizo la Kibantu. Utaileka nyumba kuna baraza. Sasa hivi watu wameua baraza, kuna neno kama sitting room. Kwamba ukija mgeni utapumzika pale. Leo hata nyinyi waandishi mkaenda Simba mnasimama wapi? Mwendo kasi au kwenda maduka ya Wahindi? Sasa uvivu wa kufikiri huu utatabika sana hapa. Na nimwambie, nilisema sasa hivi kuna watoto wamechipukia hawa wanasahau taaluma zao. Katika wachezaji tuna FA. Fei kiasi kwenda kuisema Yanga, lakini Yanga kubwa kwa yeye. Atoe mama yake bi mkubwa, Harubu ni mdogo. Yanga ni mkusanyiko wa watu. Mtu mmoja hatasumbua. Utakuwa unasumbuka. Ni sasa kuchukua gunia la sukari kwenda kumwaga baharini. Maji yale ya chumvi uwezo kubadilisha kwa sukari. Ndio huyo Ahmed Ally. Anasema kwamba sisi wale sio size yetu, size yetu Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, wako wapi sasa? Yuko wapi sasa? Atoke hadharani aseme, aonyeshe dabi anaweza yeye. Wakati kapigwa KMC wakasema wale hawajui mpira wamenunuliwa. Kapigwa Ruvu wamenunuliwa. Wamepigwa wale wengine sasa naye wamepigwa. Na wao ndio wanatajiri, wanasema tajiri mkubwa Afrika Mo. Mpira una mambo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Sasa asije mtu na mawazo yake. Na ndio maana mpira umeasisiwa China, sheria umeweka Uingereza. Hiyo akali jue.
Unaijua hiyo, kumbe mpira umeanzia China.
Wewe mpira ulioasisiwa China. Waingereza walichofanya ni kuweka sheria tu. Kwa sababu wale walikuwa wanafanana mno. Aweza akatoka huyu akaingia huyu. Wakaona hata na walikuwa barabarani. Ndio akautengia kanuni na sheria. Na ndio maana kuna nchi ya Uingereza inaingiza timu mbili kwenye mashindano makubwa kwa sababu hiyo tu. Kwa hiyo ndio hicho tu.
Neno la mwisho unaweza kuambia nini mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kutokana na sasa tunaona msimamo tayari umesha balance, labda tunaweza kuona Yanga akitangaza ubingwa mapema sana.
Sisi unajua kitu kimoja. Sisi hatutatangaza ubingwa. Wenye mamlaka kutangaza ubingwa ni TFF. Ni wajibu wetu kila timu inapokuja ni kushinda. Shabiki atatimiza wajibu wake, kiongozi atatimiza wajibu wake. Baada ya matokeo, baada ya majumuisho, TFF watamtangaza bingwa. Ni waombe tu wapenzi wa Yanga na wachama wa Yanga, kila anapocheza kwa Yanga wafike kwa wingi, wasiogope mvua, twendeni Tanga tukajaze Mkwakwani. Toka imeondoka Yanga Tanga, uwanja Mkwakwani unakuwa mweupe tu. Unasikia tambua kibweka. Sasa twende tukaujaze tena. Tupeleke kipato kwa wananchi wa Tanga, tupeleke kipato kwa TFF, tukatoe burudani kwa wanapenda soka. Ni haya.
Asante sana mzee wangu.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.